Wananchi wanasema barabara ya utalii, kwa sababu tuko na pesa kiasi ambayo inatokana na utalii vile umependekeza na hata ile mlisema ya Njukini ndio iweze kuwasaidia kupunguza safari ya kwenda soko kule Nairobi. Nataka niwahakikishie hiyo barabara tulikuwa tumetafuta mpaka hata contractor alikuwa tayari kwa site hapa Rombo, lakini kukatokea siasa hii ya mahandshake ndio ikakoroga hiyo mambo yote, ikawa sasa mambo ni rege kwanza. Sasa rege ndio hiyo imeenda mpaka ikafika pale kwa null and void ikapotea, na muda tulikuwa imeharibika. So I will promise you that we will reinstate the contract ya construction ya hiyo barabara kwa sababu ni barabara ya muhimu sana.
Daktari William Samoei Arap Ruto anaunga mkono mambo ya benchmarking katika maeneo ya Taita Taveta, haswa kwa wale ambao wanafanya biashara. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Kwa mgeni wetu mheshimiwa
Shukran.
Rais wetu wa tano wa nchi ya Kenya coming August 9. Sina hofu wala shaka, maana mimi ni hustler. Kwa majina yangu naitwa Hilda Mwabwana, natokea maeneo ambayo ni bush sana huko Kasigau, mahali ambapo tulisahaulika huko ndani ndani huko. Na nashukuru umesema ya kwamba kuna barabara huko, Mama Haika ameitaja, mama mchapakazi, jembe la Taita, ametukumbuka pia sisi watu wa Kasigau. Na nakumbuka ulikuja Buguta ukatuahidi tukupatie kijana mwingine, lakini kulienda hivyo hivyo hivyo, ndoa haikuwa sawa, so tukaenda mpango wa kando. Lakini najua msimu huu vile umetaja, Mama Haika amesema huko, hiyo najua barabara itakuwa sawa. Mimi ni mama wa kushona chondo Taita Taveta County, na hii kazi ni kazi ya jua kali na ni kazi ya uhasela kamili, si ya kubahatisha. Maana ninang'ang'ana nitafute ukonge, ninang'ang'ana nishone kile chondo changu, na ning'ang'ane nitafute mteja. Shida yangu kubwa ni mteja, soko, na material yangu inaharibiwa na huyu mnyama ndovu, na ndio yenyewe inanisaidia kutengeneza nini? Chondo. Hii chondo inatusaidia. Mimi nimefundisha watoto wangu wawili na hii chondo, na sasa hii mwingine ako shuleni, lakini shida kubwa ni market. Shida nyingine ya pili, hatuna value addition. Tuibrand ile kiondo yetu, tuifanyie leather tanning, na tukipata ujuzi huo, najua pia vijana wetu watapata ajira. Maana kutengeneza chondo utatumia leather, alafu yule mtu ambaye amechinja ng'ombe tutanunua ile ngozi yake. Si unaona hapo tunasaidiana, bottom up inakuja.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Katika hii kazi yetu ya viondo, sisi tulianza kama self help group, tukatoka kwa self help group, hiyo ni bottom up inaenda, eh?
Shukran.
Tulitoka kwa self help group tukaja CBO, si unaona tunapanda. Tumetoka kwa CBO tuko kwa association, na association tulishukuru Mungu tulipopata Gavana Mruttu, yeye ndo alitusaidia kupata association, atuletea watu kutoka wazungu kutoka Japan, wa Japan wakaja wakatushika mkono, tukatrainiwa jinsi ya kurun association. So kwa sasa hii tuko na association kitu na tume brand tunajiita Taita Taveta Association Basket Weavers. So unaona bottom hapo imekuja hapo, eh? Mama Haika naye hakutusahau. Mama Haika naye akatushika mkono. Tulikuwa na kilio cha material. Juzi ulipokuja Voi pale, nashukuru nilipata nafasi nikaongea na nikakupongeza. Tulipewa milioni 3 na Haika, pesa za ngafu, tukajisaidia tukanunua material, na sasa hii tumenunua mpaka machine. Mama Haika, tuko na mashine ya kushona ngozi. Kitu tunangojea ni kupewa funds tupate training za kufanya nini, za kufanya finishing ya chondo, ku add value addition.
Tukashukuru pia Gavana Samboja alipokuja, tunasema
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Haya, haya, haya.
Shukran.
Wacha tumsikize tafadhali.
Sikia. Unajua, wacha niseme hivi, mgala muue na haki yake umpe.
Asante.
Alitufanyia hivi, alipoingia tulianza mambo ya kuletwa kwa soko. Baada ya siku ya market ile ya Voi, huwa tuna soko Tuesday na Friday. Hizo siku mbili tukawa tunaletwa. Alafu sijui mkataba ulikuja ishia wapi, tukabaki hivyo. Lakini tunashukuru Mungu. Sasa si ndio nasema nini tuna nini?
Endelea, endelea mama. Tumsikize huyu mama tafadhali. Amesema vizuri. Amesema walisaidiwa wakaletwa soko Tuesday na Friday.
Na Friday.
Lakini kufika hapo katikati hiyo story tena ikakatika.
Ikaisha,
Haya, endelea.
Sasa kitu tunataka bottom up. Tuwe na market ya hali ya juu. Juu tuko na groups mia katika kazi yetu ya viondo tumejiregister groups 65 groups. Na tuko na wamama 6,000. Mpaka Wamasai tuko nao hapo ndani na tunashona shanga. So kitu tunataka ni tusaidiwe tupate international market.
Tafadhali naomba tupatie hadhi mkutano. Aliyeketi hapa mbele ama viongozi wetu waliokaa hapa mbele hawajakuja kwa sababu tupige nduru. Wamekuja watusikize, ndio maana tunaongea. Tafadhali tupatie hadhi mkutano. Asante.
Ni sawa, nimewasikia. Okay.
Endelea mam, endelea. Mimi nakusikiza mimi. Na nimekuja hapa kukusikiza wewe. Niongeleshe.
Asante. Na kitu naomba viongozi wenzangu, tujifunze kuheshimiana. Tujifunze kuheshimiana. Hujui atakayekuja kufaa kesho. Mimi sijataja mtu kwa ubaya, naeleza yale tumefanyiwa na mali tunataka tusaidiwe.
Asante. Tuendelee. Tuendelee.
So kitu naomba sahi, tukipata hiyo branding, mambo ya finishing na branding, naomba tupate pia market, international market.
Ndio.
Sisi wamama tunajiweza na tunajituma. Sahi hata mkisema tulete, utuambie kesho tu uko na container umeleta, viondo ni vingi vinajaa tena vibaki, maana kazi tunaifanya. Asanteni.
Ngoja ngoja kidogo Mama Hilda. Kwanza mimi nakupongeza wewe na kikundi ya kina mama kwa ile shughuli mnafanya. Hiyo umetueleza vizuri ya bottom up. Na nataka nimpongeze Mama Haika kwa kuwapatia pesa kiasi. Ile kitu ningetaka nikuambie mambo mawili. Jambo la kwanza, hiyo mambo ya value addition ni ya muhimu sana kwetu. Umesikia tumesema, wacha nirudie tena. Tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya value addition, agro processing, manufacturing na housing. So nyinyi mtafaidika na hiyo program ya value addition.
Asante.
Kama machine mko nayo moja, kwa sababu tumeona hapa kina mama ni 6,000 na pengine tutahitaji mashine zaidi, na pia tutawasaidia katika kuimprove ile quality ya leather mnatumia. Ukiona tulikuwa na mpango nilianzisha katika ofisi yangu inaitwa Ushanga Initiative. Sasa imeenda katika counties 7 katika Kenya, na kina mama karibu nusu milioni wamefaidika na hiyo program. So pale katika mpango yetu ya value addition tutawaongezea pesa.
Asante.
Na jambo la pili, ningependa ujue wewe na wamama wale wengine wote wanafanya shughuli hiyo ya value addition, kama ni ya chondo ama value addition ya Mambo mengine yote.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Tumesema pesa ambayo Mama Haika anapatiwa ya NGAAF ni shilingi milioni nafikiri 24 ama kitu kama hiyo kwa mwaka, milioni 24 kwa mwaka.
Shukran.
Sisi tumesema ya kwamba kupitia kwa fund ambayo tumesema ya micro and small enterprise, yaani hazina ambayo itashughulika na wafanyabiashara wa chini wote kama wewe na wengine. Kila mwaka hapa Taita Taveta County tutakuwa na milioni 600 kila mwaka. Unanielewa?
Eh.
Ile ya Haika ni milioni 20, lakini sasa tutaongeza kutoka milioni 20 mpaka milioni 600 kila mwaka, ambayo sasa itaweza kuwasaidia nyinyi, kuwasaidia kina mama mboga, kusaidia wale wengine wote. Nataka watu wa Taita Taveta wanisikize vizuri. Kwa sasa mnapata pesa ya CDF, si ndio?
Eh.
Mnapata karibu milioni 120 kila mwaka ya kujenga mashule, ya mambo ya basari na mambo kama hayo, si ndio? Lakini serikali ya Kenya Kwanza tumesema mbali na hiyo milioni 120 ya mambo ya CDF na kujenga shule, kuanzia mwaka huu tutawapatia milioni 150 ingine ambayo itagawanywa kwa kila ward. Kama constituency yenu iko na ward 4, inamaanisha ya kwamba kila ward itakuwa na karibu milioni 40 kila ward ya kusaidia wafanyabiashara wale wa chini, na hiyo pesa itapatikana kama ile ya CDF ya kila mwaka, na nyinyi wenyewe mtasimamia pale mashinani,
Asante.
hamtaenda kutafuta kule kwa kaunti ama kule mbali. Vile mnagawana pesa ya basari, ndio mtagawana pesa ya biashara kwa vikundi ambazo ziko pale, CBO, SACCO na wale wengine wote.
Amen.
Sijui kama watu wa Taita Taveta mnanielewa.
Eh, tunakuelewa.
Tumeelewana?
Eh.
So hiyo pesa itakuwa pale mashinani kwa sababu tunatambua bottom up inaanza pale chini, na vile tunawapatia pesa ya kujenga shule na kulipa basari, tumesema kuanzia mwaka huu tutaongeza pesa ingine kiasi kikubwa zaidi kuliko CDF. CDF ni 100, between 100 and 120 million. Hii ya biashara ni 150 million per constituency, kila constituency. Ndio wale ambao mnatafuta mkopo, wale ambao mnatafuta vile ya kuinua biashara zenu, kama huyu mama Hilda, hiyo CBO yenu sasa pale kwa ward yenu kutakuwa na pesa ya serikali hiyo milioni 40 ambayo mtapata kila mwaka ya kuinua hizo biashara zenu.
Asante.
Tunaelewana, Mama Hilda?
Eh, tumeelewana.
Alafu ya mwisho, ile training, naamini ya kwamba tutapata ushirikiano na county government ya mambo ya training. Ndio pia tungependa vijana wenu, kwa sababu sasa tumejenga TVET katika kila constituency. Tulikuwa na TVET moja hapa, ile ya Coast Institute pale Voi, lakini sasa tumejenga Technical Training College Taveta, tumejenga Technical Training College hapa Mwatate, tumejenga Technical Training kule Wundanyi. Tunataka sasa watoto wenu, Hilda, waende sasa wasomeshwe hiyo skills na competence pale kwa hiyo Technical Training College, na tumetoa pesa ya serikali 40,000 kwa kila mwanafunzi ambaye anaenda kusoma pale. Tunaelewana?
Eh.
Ili tu improve mahali mmefikisha, wale wengine wakuja waichukue sasa, ndio tuweze kupata hiyo container unasema tutume kule nje, muweke pesa mfukoni.
Eh, hivyo.
Si namna hiyo?
Eh.
Asante sana, thank you.
Ya mwisho ningeomba Mvurya. Kitambo tungojee value addition, tuko na mali nyingi sana ya viondo kule kwetu.
Pale Mombasa kuna watalii wanakuja, tungeomba ufungue duka tulete mali pale ili na
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Thank you, Your Excellency. Asante pia Mama Hilda. Nafikiri vile umezungumza ni vizuri kwa sababu ni muhimu biashara kama hizi tuweze kuzitafutia soko, na kwa sababu kaunti ya Kwale na Diani Beach tumepigiwa kura as the best destination in Africa for 8 years running, ile tunaweza kusaidiana ni kaunti ya Taita na Kwale tuweze kuwa na mtandao ambayo tunaweza kutangaza hizi bidhaa kwa kimataifa, na wale watalii ambao wanaingia Kwale waweze kupata nafasi ya kununua bidhaa zenu. Na pia tumeanzisha soko ya pamoja wholesale market ambayo pia bidhaa kama hizi zinaweza kupata soko ndani ya Kwale County. Kwa hivyo asante sana, tutasaidiana.
Asante na mbarikiwe.
Asante sana. Governor Mvurya, na nafikiri utamsaidia governor wetu Mruttu kwa hiyo wholesale market, watu wa hapa Taita Taveta wapate kibanda vile mama huyo amesema, ndio bidhaa za hapa ziweze kupata nafasi ya kutafuta soko kule, si namna hiyo? Asante sana. And I hope our technical teams are recording all these things we are saying so that they can form part of the charter. Haya,